Ndugu zangu wa Afrika, uhuru wa kweli ni kuimiliki ardhi yetu tukaifanyia maamuzi wenyewe. Tusijizime data, uhuru wa kweli sio demokrasia wala uhuru wa kuabudu. Hivyo tumeuziwa ili tuibiwe ardhi yetu. Tuendelee kuchakata habari ili tujue ni namna gani tutadai haki ya umiliki wa ardhi yetu. Utajiri ni ardhi. Wanaimiliki ardhi yetu kwa kutumia mfumo wa kifedha walioutengeneza. Tuchakate habari za wa kimataifa kwa sababu hawa ndio wanaotawala ardhi yetu, ili tuwajue zaidi. Ndugu zangu, nimekuwa nikimuita Trump majina fulani hivi ya Kiswahili ambayo ili iwe rahisi mtu kumwelewa Trump kuliko haya maelezo mengi ya wanasiasa. Mfano, nimekuwa nikimuita Trump ni dalali. Pia nimekuwa nikimuelezea Trump kwamba ni mtu mwenye ile ego ya Kimarekani, kwamba hataki kuamini kwamba Amerika imeshafika mwisho. Sasa wengine, sasa tuende kwenye lugha nyingine ya Kiingereza, wanamuita transactional leader. Unajua maana neno transactional? Kiongozi anayependa miamala, mzee wa miamala, sijui muamala. Transaction, nadhani unaelewa neno transaction kwenye Kiswahili chake. Sasa kwenye Kiswahili cha moja kwa moja ambacho hakikuumizi kichwa ni manake ni dalali. Unajua unapokwenda kwa dalali hamwezi kuachana bila yeye kumwachia fedha. Umekwenda kuangalia mali anayoiuza, akikupeleka lazima ulipe. Yaani Kiswahili kifupi ambacho hakina maneno mengi, Trump ni dalali. Kwenye kumuita kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana ile ego ya Kimarekani kwamba hataki kukubali Marekani imedondoka. Hapa kwenye Kiingereza wamemwelezeaje? Wamesema Trump is obsessed with power. Mtu ambaye yuko obsessed na power, yani anawaza nguvu, kutumia nguvu kwa kila kitu. Ndio ninavyomuelezeaga mimi kwa Kiswahili kwamba ana ile ego ya Kimarekani. Sasa ni wapi Trump anakuwa anatumia nguvu kutaka jambo lake na ni wapi Trump anatumia udalali kupata jambo lake? Tuelewane vizuri. Kuna sehemu Trump akiingia anatumia nguvu kutaka jambo lake, na kuna sehemu Trump akiingia inabidi atumie udalali kupata jambo lake. Trump akiingia Ulaya, Afrika, anatumia nguvu kutaka jambo lake. Akiwa anaongea na watu wa Ulaya, kwa Kiingereza wamesema anakuwa anatumia leverage au dominance. Hizo zote ni nguvu, kwamba wewe una nini? Huna kitu, mimi nina hichi, wewe una nini? Leverage. Kwa hiyo Trump akia Ulaya na Afrika anaviona kama vile anatumia nguvu chochote anachokitaka. Trump akienda Urusi anakuwa dalali. Trump akienda China anakuwa dalali. Trump kwa Iran wako katika mchakato kutoka kutumia leverage and dominance na kutumia udalali. Sijui unanielewa? Yaani Mashariki ya Kati Trump alikuwa kwenye kipengele cha kutumia nguvu kutaka jambo lake. Sasa Iran anamtoa Trump kuwa kutumia nguvu, sasa iwe ni udalali. Tuanze kwa Urusi. Trump ameshaidalalia Ukraine siku nyingi sana. Kama hamjui basi itakuwa hamjui dunia inaendeshwa vipi. Unajua kuna watu wanapenda kuidharau Urusi kwamba haina nguvu kama Marekani, ndio maana inaendelea kupigana vita ya Ukraine. Wale ambao wanajua historia ya vita ya Ukraine hii ndefu ambayo ina miaka 4 sasa, wanakumbuka ilivyoanza. Je, Urusi hawakuuteka mji mkuu? Waliuteka. Maelewano ya Urusi kuachia mji mkuu yalifanyika wapi? Uturuki. Ndugu zangu, shida ni kwamba Simba hajui kuandika historia. Ndio maana siku zote muindaji bora duniani ni binadamu na sio simba. Usijizime data, muindaji bora duniani siku zote ni binadamu, sio simba. Shida ni kwamba simba hajui kuandika historia. Namaanisha nini? Kwa sababu maelezo ya vita ya Ukraine unapewa na zile media pendwa zako, hutaki kukubaliana na kitendo cha Urusi kuuteka mji mkuu wa Kiev siku ya kwanza kabisa. Watu wakaenda Istanbul Turuki, wakaelewana. Zelensky akarudi nyumbani. Boris Johnson akamwambiaje Zelensky? Wanajua walichoongea.
Zelensky akachanachana maelezo walioelewana Istanbul, vita ikaanza. Hicho kitu hakuna media inayokisema. Media imebaki kukuambia kama sio sisi wa Marekani ungekuta Urusi ameshaichukua Ukraine nzima, kama sisi sio wa Marekani, kama sisi wa Marekani. Hicho ndicho kilichojaa kwa watu wengi kwenye vichwa vyao, mpaka wa Marekani, mpaka Waingereza wanaamini. Sio wote, ni najua kina Tucker Carlson, pragmatic people in UK and USA wanajua kabisa vita ya Ukraine iliisha siku ya kwanza kabisa Warusi walikamata mji. Boris Johnson ndiyo aliyeharibu. Lakini Trump ameshaidalalia Ukraine siku nyingi sana. Kinachoendelea kwenye vita ya Ukraine ni biashara ya Ulaya na Ukraine, sio biashara ya Marekani na Ukraine tena. Manake Ulaya wataokota pesa watapeleka Marekani, Marekani si anauza silaha, Marekani atatoa silaha. Lakini biashara ya Urusi na Marekani imeisha siku nyingi. Zelensky anataka security umbrella, aliambiwaje? Elewana na kakaako ndo tukupe security umbrella. Ni kitu gani Putin anakitaka kwa Zelensky? Wengi hamkijui, niwakumbushe ni hichi hapa. Zelensky aende NATO. Shamba analoendelea kujikatia bwana Putin ni mali ya Putin. Zelensky haruhusiwi kuwa na jeshi kubwa, maanake kimsingi atalindwa na Putin. Utamaduni wa Warusi, yani dini ya kiki ya Orthodox ya Warusi, ni dini rasmi ndani ya Ukraine. Of course ni dini rasmi, lakini kuna mchakato ambao Zelensky alikuwa anaufanya kuiua hii dini. Ndugu zangu, dini ni lango la mambo mengi sana. Nyie mnafikiri mliletwa Yesu Kristo wa Nazareth ya Israel Afrika, eh? Nyie hamjui mlicholetewa. Of course hata mimi nilikuwa sijui mpaka nikaingizwa sehemu ndo nikaambiwa huyu ndio Yesu mlioletewa. Na huwa nawapa kidogo kidogo. Na mnamkumbuka huyu anayekuja, huyu Marekani anayekuja anatuambia Watanzania tuna matatizo ya uhuru wa kuabudu. Angalia huyu balozi wa Marekani ameshakuja na kichwa cha habari cha Watanzania tuna matatizo ya uhuru wa kuabudu. Unajua tatizo la Marekani, anataka anachokitaka kwa kupitia mlango ambao Wajerumani na Waingereza waliutengenezea. Ti democracy, ti uhuru wa kuabudu, tukupe misaada. Tunakwenda kwenye katiba mpya. Demokrasi na uhuru wa kuabudu, rudisha Marekani, Uingereza, Ujerumani. Sisi tunataka ardhi yetu, aka financial system which will help us control our natural resources. We should not control our national resources in compromise with the European Union or World Bank. Watu wanaliwa na mamba, mnatuambia mamba wanalindwa na international law. What are these international law ambazo hazituruhusu kumiliki mazingira yetu? Nirudi kwenye mada ya leo, sije nikatoka. Kwa hiyo utamaduni wa Warusi ndio utamaduni rasmi kwa Ukraine. Niongee kwa maneno mafupi, kama huku kwetu kwa sasa utamaduni rasmi ni utamaduni wa Marekani, utamaduni wa Uingereza, utamaduni wa Jerumani. Ndio utamaduni wetu ambao tunajazwa makanisani na mashuleni huko ili iwe rahisi kuibiwa mali zetu. Sasa tuje kwenye udalali uliofanyika kwa Taiwan. Taiwan imeshauzwa. Kizuri mimi ni mambo kwa ushahidi. Trump anakuambia sasa hivi yuko neutral kwenye issue ya Taiwan na hayuko tayari kusafiri maili sijui 9,000 na mia ngapi kwenda kupigana na China. Msikilize hapo mambo kwa ushahidi.
Should the people of Taiwan feel more or less secure after your meetings with President Xi?
Neutral. Neutral. This
Has the policy changed at all?
No, nothing's changed.
U.S. policy.
No, nothing's changed. I will say this. I'm not looking to have somebody go independent and we're supposed to travel 9,500 miles to fight a war. I'm not looking for that. Me, I don't think they'll do anything when I'm here. When I'm not here, I think they might, to be honest with you.
Umesikia? Manake rasmi Taiwan imeshauzwa. Taiwan umeshapagawa. Yaani jinsi Zelensky alivyopagawa ndo Taiwan walivyopagawa. Kidogo Zelensky ana Ulaya inamsaidia. Sasa Taiwan hawana hata plan B. Ni kutengeneza mazingira ya kurudi tu kwa China. Kuna mtu ataniambia bana, Taiwan ilikuwa na mkataba wa kuwauzia, wa kununua silaha za Marekani na walikuwa wameshasainiana. Wachina wamesema hivi, hizo silaha zinaweza zikanunuliwa, haina shida, lakini zitaenda kukaa makumbusho ya Taiwan.
Na ni mwisho wa siku zitahamishwa kutoka makumbusho ya Taiwan zitakuja China kabisa. Na sidhani kama Trump atakwenda kuidhinisha tena. Anaweza akaidhinisha. Wachina wamesema wewe wape hizo silaha. Shida yako nini? Wewe mpe. Sasa shakupa hela, wape. Zitaenda kukaa museum, sijui makumbusho huko. Zikawa ndo biashara ya mwisho kati ya Taiwan na Marekani ya kuuziana silaha. Kwa hiyo Trump ameshaizika Taiwan kama alivyoizika Ukraine. Sasa kuna mambo ya kujifunza hapa. Sehemu Trump hawezi kutumia nguvu, inabidi atumie udalali. Yes. Yaani Trump anapokutana na mwanaume kama yeye, inabidi waongee kiume. Wewe una nini? Wewe una shida na mimi. Wewe una shida na my industrial power. Kwa China, ameenda kwa China. Marekani inaendeshwa na China sasa hivi. Hutaki kuamini? Wale matrilionea mabepari wa Kimarekani walisafiri na Trump kwa nini? Mambo yao hayaendi huko Marekani. Manake anayeendesha mambo yao ni nani? China. Hutaki. Je, wajua nguvu ya viwanda vya China, yani the manufacturing power of China, haiwezi kufikiwa na Marekani ukajumlisha Japan na Ujerumani. Angalia hiyo picha nimekuwekea hapo. Umeiona hiyo picha? Hiyo picha maana yake nguvu ya uzalishaji ya China ni kubwa kiasi kwamba Marekani jumlisha Japan jumlisha na Ujerumani hawawezi kuifikia China. Kuna mtu atapiga kelele huko atasema Wachina wako wengi kuliko Marekani, Japan na Ujerumani. Wahindi wako wangapi? Sema hivi, nguvu ya China ni kwamba hawana demokrasia wala uhuru wa kuabudu. Wakiamka kazi, kula, kuzaana, kulala. Hawana muda wa demokrasia. India, demokrasia ndio inawatafuna. Kwa sababu hawa watatu hawa, Ujerumani, Japan, Marekani, wanamshinda India. Wakati India ndio taifa lenye watu wengi zaidi duniani. La pili ndio China. Wingi sio silaha. Silaha ni pale mnapokuwa organized. Kwa sababu hata NATO ni wengi sana, lakini wanajua hawawezi kupambana na Iran. Kwa sababu kama NATO angejua vita ya Iran wanaiweza, wangeenda wote. Marekani aliambiwa hebu katesti zali tuangalie. Utaweza? Wewe ukishindwa wewe sisi hatuji. Iran wako ngapi? Milioni 90. NATO wako ngapi? Milioni 700 800. NATO si Ulaya na Marekani. Lakini moto wa Iran wameuogopa. Yaani wingi bado sio hoja. Hoja ni mko organized. Mnatumia mfumo gani katika kutatua matatizo yenu? Demokrasia au demokrasia na uhuru wa kuabudu au kazi? Watanzania lazima niwakumbushe tunakoelekea. Lazima tukaandike mfumo wetu wa maisha aka katiba. Tuizike demokrasia na uhuru wa kuabudu. Kipengele cha kwanza, lazima tuyatawale mazingira yetu kwa faida yetu. Tukishapata hiyo, ndio uhuru wa kuabudu na demokrasia vitakaa chini. Uhuru wa kuabudu na demokrasia ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu tayari kwa tunaona jinsi ulivyo kuharibia maisha yao ya kila siku. Nisikutoe kwenye reli. Trump ni dalali kama ninavyomuitaga. Ameidalalia Ukraine, amemaliza. Ameidalalia Taiwan, ameshamaliza. Wanyonge wa Trump ni nani? Ulaya na Afrika. Mashariki ya Kati, Trump yuko kwenye mchakato wa kuondoka. Swala la muda tu. Yes, kila kitu kina mchakato. Hata ukikata mti mpaka kung'oa na nini, yani there is a process. Kwa hiyo Ukraine process, achana hivi drone drone. Kuna swala la hizi vi drone drone Ukraine na vitupa Urusi. Hii wewe. Liko shamba Putin anajikatia. Huambiwi popote, na hiyo ndio furaha ya Putin. Yaani anayoyafanya ambayo hayatangazwi ndio Putin anavyopenda. Lakini mtoto akirusha vidrone 100 200 mnaandikiwa kwenye magazeti yote, vyombo vyote vya habari vya magharibi. Yeye akituma drone 1000 dunia inasema ni uonevu. Shetani tu new generation ametestiwa juzi. Ujumbe kwa Marekani. Nimalize kwa kusema hivi, Trump ni dalali au transactional leader ambaye akienda Ulaya na Afrika anaonyesha kwamba ana nguvu, lakini akienda kwa Putin lazima awe na kitu amebeba ili apate anachokitaka. Kwa hiyo Trump alivyokwenda kwa Putin Alibeba Ukraine, akamwambia bana, mimi nataka hichi, mimi nitakuachia Ukraine yako. Trump kaenda kwa Xi Jinping, kamwachia Taiwan apate anachokitaka. Iran lazima atafute kitu amwachie Iran ili aondoke. Afrika tukijitambua pia ni silaha, kwa sababu wa China wamejitambua na wakawa ni silaha. Watanzania, demokrasia ndio imeifanya Nigeria yenye watu milioni 200 itawaliwe na Marekani, lakini Iran yenye watu milioni 90 haitawaliwi na Marekani. Hatuhitaji demokrasia, hatuhitaji uhuru wa kuabudu. Tunahitaji tumiliki ardhi yetu na rasilimali zetu, na kuvitawala hivyo lazima tuwe na mfumo wetu wa kifedha. JKT Bank, JKT Market ndio jawabu la matatizo ya Watanzania, kwa sababu the one who control market control your land. Anayetawala soko, anayetawala mfumo wa fedha, anatawala ardhi yako. Watanzania, tutaandika mfumo wa maisha yetu. Tusijizime data, tuelimike, tusiwe wasomi.